Kuja na somo lingine ambalo linaitwa comment katika C++. Tunaposema comment maana yake ni nini? Comment maana yake ni maelezo ambayo yanaandikwa kwenye program au kwenye C++ code kwa ajili ya kuelezea kodi husika. Na hizo comment mara nyingi huwaga haziwi executed na program. Maana kunapokuwa unaandika comment basi ni maelezo ya space ya kodi fulani. Kwa mfano labda let's say nimeandika hapa, hii ni main function, sawa? Kwa maana nitataka labda niandike hapa main function beginning, maana ionyeshe kwamba main function inaanzia hapa. Kwa maana yake nitaandika kodi zangu maneno ambayo kwenye program hayatakuwa yatakuwa yanafanya kazi yoyote, maana yatakuwa na effect yoyote kwenye program. Sasa comment zinaandikwaje? Sasa comment kifupi, sasa comment ni maelezo ambayo yanaelezea program, sawa? Au inaelezea line of code fulani. Kwa mfano labda declare hapa variable, sawa? Labda unataka niseme hapa kwa mfano hapa declare variable naandika by integer by a, au niseme tena character b, alafu labda integer tuandike integer labda sum, sawa? Labda tena hapa niongezee labda tena integer a, integer b, sawa? Sasa comment kazi yake maana utakuja unaelezea ba block hii. Kwa mfano nikasema hii block labda inaelezea kitu fulani, maana nitakuwa naelezea hii kuanzia block hapa kwenda mpaka hapa labda ni kitu fulani. Kwa maana kuanzia hapa nitatia kwenye hii line namba 6 hapa nitatia comment. Sawa? Sasa comment ziko za aina mbili, kuna single line comment na multi line comment. Kwa mfano hapa nije niandike labda comment, niandike single line comment. Single line comment yake unatia backslash kama unavyoziona hizo, forward slash tunasema double, hizi zinakuwa mbili. Kwa hiyo utaandika labda hapa, labda utaandika variable declaration. Maana yake hii ni single line comment. Mara nyingi single line comment unaanzia na hizi forward slash, double forward slash mbili. Kwa maana kinachofuata hapa ni comment. Utaona kabisa line zako zinakuwa kama za blue fulani hivi, blue mpauko fulani hivi. Kwa maana yake hii hapa haina effect yoyote kwenye nini, kwenye program yako. Kwa aina ya kwanza comment ni single line comment, na aina ya pili ya comment ni multi line comment. Multi line comment maana yake unakuwa unaandika line zaidi ya moja kwenye comment. Kwa mfano labda let's say niandike hapa kutoka hapa, labda niseme maana yenyewe la multi line itakuwa unaanza na slash moja, utaweka na star, pika na star, utaandika labda utaandika watch is the result, sawa. Labda kinachofuata utaandika there are 3 results, sawa. Baada hapo utaweka star, alafu utaweka forward slash nyingine. Ukipiga hapo, yani ukishaweka hivi, maana utaona kabisa hii tayari imejitengeneza kama nini, comment. Kwa hizi zote hizi hazitakuwa na effect yoyote kwenye programu yako. Kwa mfano nikisema ni compile hapa na kurun, hapa kuna tatizo, nimesema b nimedeclare mara mbili, kwa hiyo imekataa kudeclare vitu viwili, maana hapa C. Kwa hiyo utaona hapa D, yani B ilikuwa the same, nimedeclare mara mbili, kwa hiyo ikashindwa kutambua. Kwa hiyo ikachagua ya kwanza, ya pili ikaonekana ina makosa. Hiyo tu compile program tuone. Tunaona tumecompile hapo inasema error 0 warning 0. Hebu tuirun program yetu. Tukirun utaona imetoa zile result ambazo ziko pale, lakini comment haijatoa effect yoyote. Ina maana kama comment zingekuwa zina effect zingeonyesha hapa effect. Lakini unavyoona hapa imetoa yale majibu ambayo tulikuwa tunatarajia kufanyaje kutoka. My first program hello world na book. Kuja kuangalia hizo ndio result zetu, my first program hello world na book. Kwa hiyo hizo ndo concept ya nini ya comment katika C++. Asante kwa kunisikiza, ndio unifuatie kwenye masomo mengine.